Na kurejea kwa visa vya watu kutoweka kiholela humu nchini kumezua hofu. Awali, ripoti ya mashirika yanayotetea haki za kibinadamu ilionyesha kupungua kwa visa hivyo kwa asilimia 30, suala ambalo wanasema lilichangiwa na juhudi za serikali kupambana na unyanyasaji wa binadamu. Aidha, matamshi ya hivi punde ya Rais William Ruto kuhusu njia za kukabiliana na wahalifu yamezua wasiwasi miongoni mwa mashirika ya kiraia yakimtaka Rais Ruto kuwaomba Wakenya msamaha. Rais akisema semi zake si vitisho mapema wiki hii. Na mapema wiki hii ulimwengu ukaadhimisha siku ya kimataifa ya watu wanaotoweka kiholela bila kupatikana, na ni lazima swala hili ambapo mtazamaji, niliweza kutangamana na baadhi ya familia zilizowapoteza wapendwa wao kwa njia tatanishi, bado wakiwa na matumaini kuwa ipo siku wapendwa wao watarejea nyumbani. Tazama. Tafakari hili. Kuwa mpendwa wako ameondoka nyumbani asubuhi na mapema kuelekea kazini kwa matumaini ya kurejea jioni kama kawaida, ila kwa bahati mbaya hilo lisitukie. Ndicho kisa cha Judith Awino Otieno, mwanamke mwenye umri wa miaka 32 ambaye alimpoteza mume wake kwa njia tatanishi na baadaye kuyapata mabaki yake yakiwa yametupwa mto Yala. Machozi, majonzi na upweke yamemgubika Judith Awino Otieno anapoikumbuka asubuhi ya tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka wa 2021, siku ambayo mume wake aliondoka nyumbani asiwahi kurejea tena.
Na hiyo siku ilifaa waende Kisumu na rafiki yake Eric Omeno. Na alisema madhe, nataka niende town na huyo Eric bado amechelewa. Sijui niende ama niwache tu. Dakika kidogo Omeno alimpigia simu. Ati, Abong'o uko wapi? Mi niko hapa chini, kuja tuende. Akatoka.
Laiti Judith angalijua kuwa simu hiyo ndiyo ingalimpeleka kusikorudi watu mume wake, kamwe asingekubali aondoke nyumbani. Ila kama wanavyosema wasemao, liandikwalo ndilo liwalo.
Kitu kama saa 9 mamake alimjaribu kumpigia simu.
Nilikuwa napiga hiyo simu dakika kidogo najaribu haingii, dakika kidogo na kwa maana simu kama mtu nafungua huko narudisha message na yake hiyo mnyamaza tu.
Giza likaingia, nayo simu yake George Otieno ikasalia kuwa mteja. Mwenyewe asirejee nyumbani wala hata kutumia simu nyingine kuijuza jamaa yake kuwa labda asingerejea usiku huo. Sekunde zikageuka kuwa dakika, nazo dakika zikageuka na kuwa saa. Siku hiyo hatimaye ikakatika.
Dakika kidogo bibi ya Eric alinipigia. Nyaloka, Abong'o alirudi nyumbani? Nikasema hapana, Abong'o hakurudi. Nikamuuliza na Eric, na Eric pia hajaonekana.
Na hapo ndipo jamaa yake ilipogundua kuwa hali haikuwa hali tena. Shughuli zikaanza rasmi za kuwatafuta marafiki wawili ambao waliondoka nyumbani kusaka riziki, wasijue kuwa hawangerejea tena.
Nilitembea kwa muchari mama, wacha nikuambie, kuona watu ni uchungu kwangu mpaka saa hii, ni uchungu.
Familia za George Otieno na Eric Omeno zikaendelea kuishi kwa hofu. Siku zikapita, miezi ikakwisha, wapendwa wao wakiwa wangali hawajulikani waliko. Miezi 6 baadaye, mabaki yao yakapatikana mto Yala.
Okite akakuja hapa amemwambia mama, mwili ingine nimepata huko kwa msituni huko karibu na Gongo huko Libayala, na nakaa tu sijui ni mtoto yako, tuendeni tuone kama naweza kuwa mtoto yako. Akalete akaweka hapo karibu na gari yao. Nauliza mimi, mama, hebu angalia huyu kama ni mtoto ya.
Hebu angalia hii kama ni mtoto yako. Namwambia hii ni mtoto yangu kweli? Hii sioni kama ni mtoto yangu. Hii inaweza kuwa mtoto yangu kweli? Hii si mtoto yangu. Mimi nilisakataa kabisa, hii si mtoto yangu.
Margaret Akeo hakuamini macho yake. Mwili wa mwanawe Eric Omeno ulikuwa umegeuka. Hakutambua iwapo kweli huyo alikuwa ni mwanawe. Baadhi ya sehemu zake za mwili pia hazikuwepo.
Eric hata nywele yake hata moja kuna. Nakaa tu mabati, mafupa peke yake. Makucha pia na mea kama ya msichana. Naona hapa alikatwa. Hapa ndio madudu ilikuwa natokea mingi. Ulimi yake hakukua. Hata hii macho hakukua. Na dudu yake alikatwa.
Baada ya uchunguzi wa DNA ikabainika kuwa miili iliyokuwa imepatikana Mto Yala ilikuwa ni ya George Otieno na Eric Omeno mtawalia.
Alipatikana mafupa tatu na ilikuwa na nyama kingine kadogo. Juu mafupa ilikuwa tu plain, hakuna nyama. Plain, tena imekauka.
Nilisika yeye kama binadamu, kama mtu mzima, mafupa tatu hiyo. Sanduku ya shilingi 45,000 na nguo na kila kitu.
Ni miaka miwili baadaye, ila familia hizi zingali kukubali matukio hayo, wakiwa wangali na imani kuwa ipo siku watakaporejea nyumbani wapendwa wao.
Hata nikilala usiku nalala nikitega masikio nje, akuja niite Mama Kelly nimerudi, fungua mlango.
Bado mimi nafikiri tu mtoto yangu tarudi. Sasa ingine mimi sika mtu mwingine sijui.
Na japo mto huu umekuwa maarufu kwa visa vya miili ya watu kutupwa hapa baada yao kuuawa kwa njia tatanishi, taswira hiyo sasa inaonekana kubadilika, ripoti zikiashiria kuwa visa vya mauaji ya polisi vimepungua kwa asilimia 30, navyo visa vya watu kupotea kiholela vikipungua kwa asilimia 38 tangia mwaka wa 2021.
The numbers have declined. We are not seeing 10, 20 bodies being retrieved from the river, but it is not completely off.
Yala was the epicenter of some of the worst human rights abuses in January last year. Over 30 bodies were found floating across the river.
Shirika la Missing Voices liliripoti jumla ya mauaji 130 ya polisi na visa 22 vya watu waliotoweka mwaka 2022. Hii ikilinganishwa na mwaka wa 2021 ambapo visa 186 vya mauaji ya polisi vilirekodiwa, huku visa 36 vya watu waliopotea kiholela vikirekodiwa na kuonyesha kupungua kwa visa hivyo kwa asilimia 31.5.
Down, down with extrajudicial killings, down. Down. Down with police brutality, down. Down.
Aidha, mapema wiki hii ulimwengu ulipoadhimisha siku ya kimataifa ya watu waliotoroshwa kwa lazima, ilibainika kuwa visa vya watu kutoweka kiholela vimeanza kurejea nchini, mashirika yanayotetea haki za kibinadamu yakikosoa matamshi ya hivi majuzi ya Rais Ruto, wakisema matamshi hayo yanaashiria ukiukaji wa sheria.
Maneno ya wezi ni ngapi? Wahame Kenya, waende jela ama waende mbinguni?
We are concerned that those statements on their own constitute a grave threat to the rule of law. They portray a country that is no longer being governed by the rule of law and the constitution.
Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu sasa yakitoa wito kwa serikali kukaza kamba na kuchukua hatua ili kulinda haki za Wakenya dhidi ya unyanyasaji na dhuluma. Andrine Kilemi, TV47.